Tuendelee kuliadhimisha jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutaimba wimbo namba 117 unaosema tufani inapovuma, tufani inapovuma, tenzi namba 117. Kwa wale wenye tenzi za rohoni, basi tuendelea kushirikiana kuimba tenzi namba 117, tufani inapovuma sana moyoni. Tuimbe katika roho na kweli, tukimwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo pia, namna ambavyo tunaendelea kumwabudu yeye. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu huona pa kujificha mkononi mwa Baba unificha. Nataka nisikie sauti yako. Aoni cha Baba adui hatani pata, unificha Baba unificha mkononi mwake, pengine kuna taabu yani songeza kwake, naijua sia sirani ya mapenzi ya Baba unificha, unificha, unificha adui hata nipata mimi, unificha Baba unificha mkononi adui wake oge nami nikisumbuka, Mungu pia Mungu atavigeuza vyote iwe Baba unificha, ficha unificha Baba adui hata nipata mimi, unificha Baba unificha mkononi anishipo sipo duniani ni tufani daima anilinda nitapo rohoni nitakaa salama. Baba unificha, unificha, unificha Baba adui hata nipata mimi, unificha Baba unificha Baba unificha, ficha unificha Baba adui hatanipata, unificha Baba unificha mkononi. Baba unificha, unificha, unificha adui hatanipata, unificha Baba unificha mkononi.
Wakati sasa basi tutashirikiana ile sala ya Bwana, ile sala aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Alisema salini hivi, tukishirikiana kusema sala hiyo wote kwa pamoja tuseme: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi wanavyotukosea, usitutie majaribuni, tutuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tuseme Yesu unirehemu.
Yesu unirehemu.
Yesu unisamehe.
Yesu unisamehe.
Yesu unirehemu.
Yesu unirehemu.
Naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Ninasogea mbele zako, kila mashtaka yoyote yaliyoko mbele yako kwa habari ya maisha yangu, naomba unirehemu na kunisamehe na kutegemea Yesu.
Ninasogea mbele zako, kila mashtaka yoyote yaliyoko mbele yako kwa habari ya maisha yangu, naomba unirehemu na kunisamehe Na kutegemea Yesu.
Usiniondolee Roho wako Mtakatifu,
Usiniondolee Roho wako
awe msaada kwangu, awe kimbilio kwangu, anifungue, anifungue, anitetee, aniongoze, anivushe, anifundishe.
awe msaada kwangu, awe kimbilio kwangu, anifungue, anitetee, aniongoze, anivushe, Anifundishe.
Roho wako Mtakatifu anifundishe upendo, anifundishe amani katika maisha yangu.
Roho wako Mtakatifu anifundishe upendo, anifundishe amani Katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu, Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima
Asante Bwana Yesu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima
na Roho wako Mtakatifu
na Roho wako Mtakatifu
aendelee kuwa pamoja nami. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na kwa nguvu zako.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako Kwa nguvu zako.
Amen. Msomaji wa somo la kwanza, msomaji wa somo la kwanza uliopewa somo la kwanza, utakuja utoe sauti ili uweze kusikika sawa sawa. Ile msomaji wa kwanza, tafadhali njoo usikike, utoe na sauti ili tuendelee kusikia neno lako, neno la Mungu kwa namna ambavyo umepewa kulisimamia neno hilo. Karibu sana mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuinamishe kichwa tusali, tuombe Mungu kwa ajili ya somo. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Naiweka madhabahuni pako Biblia hii na kuifuta kwa damu ya Yesu. Mstari wa 5. Mwili wangu unavikwa mabuu na madongo na madongoa ya udongo, ngozi yangu hufumba, kisha ikatumbuka tena. Hilo ndio neno.
Lakini Yesu atayatoa. Ngozi yako inaharibiwa na adui, Yesu atatoa kila jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha kutumaini sina ila damu, la damu yake Bwana, sina wema, wema wa kutosha, dhambi zangu, dhambi zangu kuziosha kwako Yesu, kwako Yesu. Msomaji wa pili, karibu. Ima ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utasoma somo la pili kutoka Zaburi ya 12 sura ya 7, nayo inasema, mstari wa 7, nao unasema, wewe Bwana ndiye utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Utatulinda na kizazi hichi milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Ni kizazi cha ukaidi, ni kizazi chenye changamoto, ni kizazi kinachotaka ishara na miujiza kuliko kulipenda neno la Mungu. Lakini Mungu atatulinda sana na kutuweka panapo nafasi. Njia yangu iwene. Msomaji wa tatu. Yeye hunipa wokovu, mawimbi mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiona. Kwako Yesu, kwako Yesu nasimama. Ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba ni salama. Salama, salama, ndiye mwamba, mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma somo la tatu kutoka Zaburi ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Wewe Bwana, nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Damu yake na sadaka anatege mea dai yote chini, yote chini, chini yake isha Mwokozi, Kozi atanitosha kwako Yesu, kwako Yesu nasima. Ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama. Oh, kwako Yesu, kwako Yesu nasima. Ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba, mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Roho Mtakatifu wakati huu kwa namna ambayo ametupa kibali tena cha kwenda kulisikia neno la Mungu kwa siku ya leo, Jumapili ya leo, kwenda kutafakari neno la Mungu. Tumeshasoma masomo ya Zaburi, lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao tutaendelea nao pia ambao tunahitaji kusimama katika kusudi lake Mungu. Neno linasema kumwita Bwana, kumwita Bwana siku zote, kumwita Bwana siku zote, Bwana Yesu, kumwita Bwana Yesu siku zote za maisha yako, kumwita Bwana siku zote za maisha yako. Kwa kusoma katika kitabu cha Zaburi ile ya 18 mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Zaburi ya 18 kwanza ule mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Neno la Mungu linasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Mstari wa 6, katika shida yangu nalimwita Bwana, Na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea kuangalia neno hili. Anasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo ili niokoke na adui zangu wanaofuatilia maisha ya kwako kila wakati. Wapendwa, kuna sauti nyingi sana watu wamemwita. Wengine wameita mabwana zao, wamemwita bwana wao ama ni waganga wa kienyeji, mabwana zao waganga wa kienyeji. Wameita mabwana zao ambaye ni mizimu iwasaidie. Wameita majina mbalimbali ya watu wawasaidie, na hata wengine waliita baba zao wazazi wawasaidie. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi mtunga Zaburi anasema kwamba nalimwita Bwana siku zote za maisha yangu, maana yeye ndiye anastahili kuabudiwa katika roho na kweli. Akanisikia, akaniweka panapo nafasi. Wewe umechagua fungu lililo jema kabisa kumwita Bwana Yesu katika maisha yako. Wapendwa, kuna watu wanafanya ibada za madhabahu za kipepo, wakipata changamoto kidogo kwa mganga wa kienyeji, kwa bwana wao. Wakipata shida kidogo anatumainia kwenda kwa mganga, maana yeye huko ndio anaona kwamba ndio kuna msaada, maana huko ndio anaona kwamba kuna stahili kwenda, ndio madhabahu iliyokamata maisha yake. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba nalimwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kwa hiyo tunapomwita Yesu Kristo, utaokoka na adui zako wanaokutesa. Wao ni adui wanaokuja wakati wa mchana, wao wanakuja wakati wa usiku. Yesu atapigana na hao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumwita Yesu, usiache. Maadamu hujafa, maadamu ungali hai, hata kama unapigana kwenye vita, mwambie nitakuita Yesu maadamu hujapotea. Hujawahi hujanipotea mbele yangu. Nitakuita wakati wote na majira yote. Utakuwa mwamba kwangu, utakuwa kimbilio kwangu, utakuwa msaada kwangu, utaniokoa na kila mtego wa adui katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kuna wakati unakosa tumaini, kuna wakati mtu anakosa tumaini, kamba za mauti zinamzunguka, anaona changamoto alizo nazo, yaani anaishi bora nife kabisa, ni bora nife, anaona ni bora nikafa, maana anatembea kwenye ukurasa wa hofu, anatembea kwenye mashaka. Hofu inapomwingia mtu inakaribisha roho za mauti. Hofu ya shida au changamoto alizo nazo, wengine wanatukuta semaje, bora nijinyonge kabisa, bora nife kuliko kuendelea kuishi na magumu haya. Maana ameingia hofu, amepata mashaka, amekosa furaha, amekosa amani, maana hofu imeingia ndani yake. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba, anasema kamba za kuzimu, kamba za mauti ziliponizunguka na mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Lakini anasema aliendelea kwa pamoja naye, aliendelea kwa pamoja na Yesu hata kama alikuwa kwenye magumu, aliendelea kumwita Bwana Yesu hata kama alipita kwenye changamoto. Mtumishi wa Mungu Daudi anaendelea kumwita Bwana Yesu. Nataka nikwambie kwamba wapendwa, usiogope. Ukiona hata kama kuna jambo kubwa, ongeza fire. Ukiwa karibu na kuvuka, kuna kelele nyingi sana. Kuna nyingine zitakuwa ni za matusi, nyingine watatukanwa. Ukiwa karibu na kuvuka, kuna watu kwanza ndio vita itaongezeka. Watu wataanza kusema maneno, wataanza kukuvamia, wataanza kusema mambo mabaya kwako, ujue uko karibu na kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa karibu na kuvuka, vita inaongezeka. Unapokuwa karibu na kuvuka, maadui wanaongezeka.
Unapokuwa karibu na kuvuka, ndio kwanza fukuto ndio linaanza kuongezeka zaidi, ndio changamoto zinaongezeka zaidi kwenye maisha yako, shida zinaongezeka zaidi kwenye maisha yako, maana shetani anaanza kutia hofu, anaanza kutia mashaka, anatia hofu ndani ya mtu, anamwambia unajua, hii changamoto imekuwa ni nzito sana, hutaweza kuvuka, hutaweza kufanikiwa, hili jambo limekuwa ni zito sana. Oh, hebu bora uache kabisa hata maombi. Lakini Yesu anatuambia kwamba, anasema kwamba hata kama mauti ikitumwa, yeye ataendelea kuwa pamoja na wewe, hata kuacha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5 anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zilimzunguka anapokuwa amekata tamaa. Mtu akikata tamaa, kuna roho ya mauti inakuja ndani yake, anafungwa na kamba, kamba zinamfunga. Ukikata tamaa kwenye maisha yako, kinachotokea kamba zile zinakufunga, unakosa tumaini. Mtu huyu anakuwa na mashaka, anakuwa na hofu, anaona kama kwamba hana tumaini la kuishi tena. Kuna wakati mwingine jifanye kuwa na roho ngumu, jifanye kuwa na roho ngumu na kumwambia Yesu, nishike kwa mkono wako ili nivuke. Hata kama unapita kwenye magumu, futa maneno yote yanayosema, ujue kwamba huyu anayosema ni shetani, sio mtu. Anasema mabaya kwako, iwe ni mtoto, iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni bosi wako ofisini kwako, iwe ni jirani yako, anakunenea yule wa rohoni, akiona neno baya linatoka, jua kwamba hii ni vita ya adui inayotumika, huyu anatumika kama lango la kupitisha ujumbe mbaya kwenye maisha yangu ili aujeruhi moyo wangu. Na watu wengi hawajaelewa hilo jambo, wamekuwa wameanza jino kwa jino, ngumi kwa ngumi, hasira kwa hasira. Vitu vingine likiingia jambo kwa mtu, ujue kwamba unayepambana naye sio mtu huyo, unapambana na madhabahu ya shetani. So ametumia mlango ili akupige. Sasa usipambane na mtu, pambana na nguvu. Ndio maana upambana na ile nguvu iliyoko ndani yake. Ndio maana siku ile shetani akamwambia, Mungu akamwambia, Yesu akamwambia Petro alipoingiwa na ile pepo, toka mbele yangu nani? Shetani. Hakumwona Petro, aliona pepo ambalo limemvaa nani? Petro. Sasa kumbe shetani anaweza akamvisha mtu kivuli, akamvisha mtoto kivuli cha pepo, ukaanza kupambana na watoto ukijua unapambana na mume, unajua ukipambana na bosi wako, kumbe kavishwa kivuli. Usishughulike na roho na mwili wa damu na nyama, shughulika kiroho, kung'oa kivuli kilichovalishwa kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye mawazo. Shughulika na hiyo roho, utashangaa kesho anakuwa ni mtu mwingine. Ila ukisema kwani ananifanyia mimi hivi, yaani amenifanyia hivi, kwa nini hili na hivi, mbona simuelewi, mbona hichi na hichi. Watu wa roho tunajua kwamba kilichoingia kwa mtu ni nani? Ni adui. Kilichoingia ndani ya mtu ni adui. Kwa hiyo wewe usianze kupambana naye, ingia magotini, anza kumwambia Bwana Yesu, ninavua kivuli alichovishwa, navua madhabahu alizovishwa, ninakupiga shetani, toka kwa mtoto wangu, toka kwa watoto wangu, toka kwa, yaani unaomba ndani ndani kwa ndani, unashangaa wanaanza kubehave, tabia zinabadilika, Bwana arudi kama zamani ilivyokuwa. Ila fimbo hazitasaidia na mijeledi hazitasaidia, hazitasaidia. Biblia ndio imesema usimnyime mtoto mapigo. Kuna wakati kidogo lazima kidogo kafimbo ili ashike adabu kidogo akuelewe, ila kuna vitu vingine sawa, tabia nyingine ziko rohoni, lazima tuingie rohoni, tumwambie Bwana Yesu, hiyo madhabahu iliyosimama, hiyo nguvu ya giza iliyosimama iweze kuachia maisha yaliyoko ndani ya mtu, ili adui aendelee kutoka na kutoa hiyo roho ya mashambulizi ndani yake. Mstari wa 6 anasema katika shida yangu nalimwita Bwana, na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Anasema katika shida yangu nalimwita nani? Bwana. Katika shida yako mpendwa, kama nilivyokwisha kusema, ni sharti kumwita Bwana Yesu ili asimame katika kile eneo, ili asimame katika kukuongoza katika maisha yako, ili asimame na watesi wanaosimama kwenye maisha yako. Kuna watesi wengine huwajui shida unazopita leo. Sasa kuna mtu amesimama ni mtesi wako, amekaa kwenye kiti, yeye ana amani wakati unateseka. Wewe hulali wakati yeye wewe hulali, yeye anakutesa, unaumiza moyo. Lakini Yesu anasema kwamba neno hili ambalo anasema kwamba tunapomwita Yesu anasikia maombi yetu, anatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, ukitaka kumwita Yesu lazima uwe na imani kwamba unayemwita atakupatia hizo baraka. Jambo la kwanza, unapotaka kumwita Yesu uwe na imani kwa huyo unayemwita kwamba atakupatia baraka, kwamba nimeomba enough, imeshaisha, Mungu wangu ameshanisikia. Jambo la pili, uwe na uhakika kwamba utajibiwa. Jambo la tatu, usiache maombi yakasambaa hewani. Kuna watu wanaomba, anaomba hili, anaomba hili, afu anayaacha na katika kushukulia kwako utashangaa Mungu ajibu maombi, kwa sababu kuna vitu sana viko kwenye anga. Maombi yako mengi umebadilisha hichi, umebadilisha hichi. Lazima Mungu ajibu maombi yako, usiache hewani akiwa na hang tu hewani. Jambo jingine, amini kwamba utapokea kwa wakati. Amini kwamba utapokea kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kumwita Bwana, anasema mwiteni Bwana maadamu anafanya nini?
Anapatikana.
Anapatikana. Anapatikana kwa sababu ya mioyo yetu. Moyo ukiwa mbali na mtu, Bwana anakuwa yuko mbali. Moyo ukiwa na hofu, Yesu anakaa mbali na mtu huyu. Moyo ukiwa na mashaka, Yesu anakaa mbali na moyo wa mtu. Moyo ukiwa na hofu, moyo ulioumia, moyo usiosamehe, moyo unaobeba vitu, hata kama mtu akimwita Yesu hawezi kufanikiwa sababu hajasamehe. Niliwapo ushuhuda siku moja, nilisafiri kwenda kwenye uinjilisti huko DRC Congo. Tulipita maeneo, tulipita huko Kenya, tukapita Uganda, tukaja tukaingia pale Rwanda, pale Kigali. Tukawa pale Kigali kwa siku moja, tukionyeshwa mauaji ya kimbari yale yaliyo kipindi kile. Kaonyeshwa watu waliozikwa pamoja na kanisa lile ambalo lilichomwa moto, watu wakafia huko ndani. Sasa kawa na mtumishi wa Mungu aliyotukaribisha kupita kama kuvisit, alafu tuendelee kwenda DRC Congo, maeneo ya Goma. Kakutana na baba mmoja aliyetwaliwa baada ya kupigwa bomu. Alipigwa bomu, mguu wake ukapata shida. Wakati maiti zinakusanywa kwenye lori naenda kumzikwa shimo la pamoja, yeye alipakiwa akawa juu, amelalia maiti zingine juu. So gari imejaa maiti. Sasa anasema, nikawa nawaambia mimi sijafa, sasa nani atakusaidia? Watu wameshapakiwa wameondoka. Baadaye akawa anapiga kelele ile gari, wale pakia maiti, sasa bwana, kuna mtu kama anapiga kelele ana uhai. Asema jamani, ni mimi hapa. Asema kumbe wewe ni mtumishi fulani, mhubiri wa neno la Mungu, na wewe umepigwa bomu. Asema eh. Basi wakaita ambulance. Ambulance watu wa Red Cross wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali. Sasa alipigwa bomu mguu huu. Unajua vipande vya bomu vinatoa nyama, vinatoa vinanyofoa nyofoa. Wakati amepelekwa kwenye hospitali akawa amelazwa pale. Alisema nikiwa nimelazwa nikamwona Yesu ametokea mbele.
Kwanza nikaona wavamizi wameingia, wakaanza kuua watu walioko vitandani, waliolala vitandani, hao wanaotibiwa, wakapiga. Walipofika kwangu wasemaje? Si unajua kama mtumishi kwa mkubwa si unaonekana tu. Wewe si fulani, Bwana hajamuita Mungu wako usipigwe bomu. Si unajivaa mwenyewe ulokole mmeokoka nyinyi. Bwana nao amelala hapo chini. Mmoja kasa akakoki ile ampige, ammalizie. Ah, achana naye bwana huyu, sisi tukapata na sisi tukafa bure, hao watu wana mambo yao. Wakamwacha. Yeye amelala pale kwenye kona. Na wagonjwa kwa wamejaa wengi, wengine wameshauawa. Anasema Yesu akamtokea. Akamwambia, nataka nimekuita kwa jina lako nitumikie, na utakufa na kifo cha bomu. Sasa nataka nikuvishe mwili wa kimbingu uende ukavisiti mbinguni. Alafu nikupe na ufunuo. Yaani kwa lugha nyingine mwili wake ulipelekwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo anasema mara ghafla aliposema nakuvisha mwili, nikajikuta nimevaa, nikaangalia mwili wangu mzima, sura yangu nzima, sina mahali ninapoumwa, sina mahali ninapopata shida, yaani mwili. Alafu Yesu akaniambia geuka nyuma, nikauona mwili wangu nimekuwa kama ng'ombe aliyovimba tumbo. Maana kwa nimepigwa tayari nimeshaanza kuvimba. Tumbo limevimba kwa sababu ya maumivu makali na sumu zile. Nikajiona, akaambiwa huo ndio mwili wako wa damu na nyama. Huu mwili niliokuvisha ni wa wapi? Usiokuwa na magonjwa, usiokuwa na shida, usiokuwa na changamoto. Anasema sasa anakupaisha tukavisiti. Anasema mtumishi, nikapaishwa, nimekamatwa. Yesu aliposema nikashangaa malaika amenikamata hapo. Tukatembea barabara ndefu sana. Tukaingia pale, nikaona watakatifu waliomwita Yesu katika roho na kweli, walioifanya kazi katika roho na kweli, majina yao yanasomwa, wanaingia kwenye uzima wa milele kule, wengine wanatumbukizwa kwenye shimo la moto, kuzimu kule wanatumbukizwa kule. Anasema na mimi nikaambiwa kwamba huyu amekuja kuvisiti. Malaika yule aliyoko zamu wa mlango likafunguka, liofunguka, tukaenda na yeye, nikamkuta Yesu amenitangulia, akaniambia karibu sana, nilikuita ukiwa duniani na sasa umekuja huku, nataka ujionee uzuri wa mbinguni. Anasema ngoja nikuonyeshe dunia jinsi ilivyo mbaya, ili mlivyoichafua wanadamu, mmeiharibu dunia nyie wenyewe. Ona watu wanavyouana. Asema kaona kule nchini kwake namna watu wanavyopiga. Anasema nikaona watu wanakata, walikuwa wanakata na mapanga. Mama mmoja anakatwa na panga, wengine wanachinjwa, wengine wana silaha za moto, wengine wanapigana na mitwangio ya kutwangia nani mahindi, wengine wanapigana na mawe, mtu anapigwa anafia pale. Mauti. Anasema hii ndio dunia. Nikuonyesha na mataifa mengine. Anasema basi hiyo achana nayo, ngoja nikuonyeshe uzuri wa mbinguni. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Anasema nikaona Yesu Kristo. Anasema mimi ndio mwana-kondoo aliyechinjwa kwa ajili yenu, na niliwaita mnifuate, na sasa endelea kunifuata. Anasema amefika mahali akakuta watu wote wana sauti nzuri, wanaimba sauti nzuri kweli, wanaimba nyimbo, wanaimba sana, wanamwita Mungu, anasema mtakatifu. Wazee 24 wenye uhai wanne wanamwabudu Mungu, wanashuka. Anasema wanaposema mtakatifu, maombi ya watakatifu yanachukuliwa, yanakuja kwenye kiti cha enzi cha Mungu pale. Wale wanaomuita maombi yanakuja kwenye chetezo takatifu. Wanaposema mtakatifu, wanachukua maombi duniani ya watu, wanaleta mbele za Mungu. Anasema nikaona pale, akasema, anasema sasa twende nikakuonyeshe mahali ambapo kuna mtumishi ulikuwa naye, ulikuwa anaifanya kazi yake, alikuwa anaifanya kazi ya Mungu. Lakini huyu mama alikuwa ni msaidizi wenye huduma, alikuwa ni mtu mwenye hasira, alikuwa anapenda, yani unaweza mtu kawa umekombolewa lakini ndani bado una asili ya nini? Ya hasira. Ameokoka vizuri kabisa na ananena kwa lugha na anaomba vizuri kweli, lakini ana hasira ambayo bado alikuwa bado ana kifungo cha hasira. Anasema nikamuuliza mama fulani yuko wapi mtumishi wa Mungu? Huyo mama fulani yuko wapi? Akaambiwa, sikia nikwambie bwana, alikuwa ananiita siku zote maishani mwake. Alipokuwa duniani alikuwa ananiita sana. Akiniita chumbani nitashuka, Akiniita kwenye huduma nitashuka, akiniita kila eneo nitashuka. Lakini kilichofanya mtumishi mwenzako huyu hasira ya kutokusamehe. Alikuwa ananiita vizuri, lakini alikuwa na kifungo cha kutokusamehe. Aseme na maana unataka kuniambia kwamba? Akasema ndio nataka nikwambie ndio. Sasa yuko wapi? Twende ukamwone. Anasema nikafika kwenye bakuli ya kioo iliyokuwa imezunguka namna hii, afu kwa ndani kuna fukuto ambalo ni la hatari, wakisubiria moto wa milele, lakini bado sio anateswa na fukuto. Unafahamu wale wa mama mnaopika vyakula, ukifunika sufuria jikoni, ile fukuto lake chini kule, moto ule mkali fukuto unapounguza. Asema ile fukuto linaunguza. Anasema Yesu akamzumu akamvuta mpaka kwenye kioo, akamleta hapa kwenye ile bakuli ya kioo ambayo imefungiwa. Asema si ndio huyu? Eh, ndio huyu. Yule mama anamuomba, naomba niombee msamaha kwa Yesu. Yesu anamwambia imekwisha, huwezi kuomba tena msamaha. Alipokuwa anaumwa katika kwenye eneo hilo, akiwa katika hospitali amelazwa kwenye kitanda, wapendwa hawajaenda kumuona. Ilikuwa kabla ya mahalaiki ya mauaji yale ya kimbari. Sasa hivi wapendwa, kwa mfano mtumishi wako ameumwa, kwa mfano nyie, labda mimi naumwa niko hospitali, msikoje kuniona. Kwa mtu ambaye huwa ana usudu sana, asujudiwe, apewe pole, waendeende pale wakae, wanapishana usiku na asubuhi na jioni, ndio anaona kama vile ndio amefarijika, si ndio? Si ndio? Sasa hiyo ndio leo muingiza chako yule mama Ema. Akiwa pale amelala pale hospitali, hajaona mtumishi Jose akienda, hajaona mtumishi Tumaini akienda, hajaona si nani akienda, hajaona Grace Mercy, hajaona mtu akienda, mtu yoyote kwa mfano. Afu ni watu wa muhimu sana kwake. Kumbe kwa ni jaribu lake. Akaumia, akakasirika. Alipokasirika tu na wakati anaumwa, adui naye akapitisha nini? Mauti. Kafa. Kafa kwa dhambi ya kutokusamehe. Kafa kwa dhambi ya kutokusamehe. Kisha hajaja kutembelewa hospitali, watumishi wenzake hawajaja kumwona, waombaji hawajaja kumwona, wakamfariji, akawa amekasirika sana. Yesu akamwambia ndio hicho tu. Akasema ndio hicho, ndio hicho tu, ndio hicho. Vitu vingine alikuwa salama. Linda sana wokovu wako ili adui asije akaleta shida kwenye maisha yako. Tunafundishwa na ushuhuda huu kwamba tusibebebebe vitu, sababu yupo Mungu zaidi ya hao watumishi, yuko Yesu zaidi ya mama yako, ndugu yako, rafiki yako. Hata kama hujaja kuona nyumbani, hawajaja kukuona, uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu ndiye anayekuona wakati wote. Kuna watu leo hawaji kukutembelea kwa sababu ya mazingira ya maisha ulionayo. Usiwakasirikie, inawezekana unapita kwenye kipimo. Kuna watu leo wamekusema na kudharau kwa hali ulionayo, hata jina hawakuiti tena, wanakuita jina lako vibaya. Tena wengine wameacha jina lako wanakuita wewe. Anaona kama akitamka jina lako anakupaisha sana, anaona kama vile anakupa heshima, anakuita majina ya ajabu. Ilo usikasirike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafundishwa namna ya kusimama na kusudi la Mungu, namna ya kusimama na kumtumikia Mungu. Tunapomwita Bwana Yesu, tusilalamikiwa na mtu hata mmoja, tusiwe na malalamishi mahali popote, wala huduma yako ikaanza kulaumiwa. Kwa hiyo anasema katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu. Labda angemlalamikia tu Mungu, mbona umeniacha? Naomba uniponye, naomba nifungue. Alitegemea kuja kufarijiwa. Wapendwa, nani atakuja kufariji sahihi? Mambo yenyewe yamekuwa hivyo, kila mmoja ana, inawezekana kwako ina nafuu. Watu majanga, watu ni shida, watu ni changamoto, Ni nani atakaye kufariji? Mwite Yesu maadamu anapatikana. Mwite Roho Mtakatifu akusaidie. Mwite Yesu akuongoze na kukuvusha. Mwite Yesu yeye ndiye msaada kwako. Mwite wakati wote wa majira yote. Mwambie Baba, nalikuita ukanitikia, ukaniweka panapo nafasi. Hata kama niko kwenye magumu, Yesu ninakuita. Usiwatumainie wanadamu. Usimfanye mwanadamu mwenzio kuwa kinyago, kwamba pasipo yeye hakuna majibu, pasipo yeye huwezi kula, pasipo yeye huwezi kufanya jambo lolote. Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Don't give up. Usikate tamaa, usikate tamaa, maana Mungu anasema simama na kusudi lake, endelea kumwita maadamu anapatikana wakati wote na majira yote. Yeye ni mwaminifu. Kusoma katika Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 pale utaona neno la Mungu likitueleza pia kwa habari ya kumwita Bwana Yesu. Zaburi ya 118 utaona kuna jambo hapo. Zaburi ya 118 na ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5 nasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Hebu tumbane pale ule mstari wa, hebu tuende mpaka ule mstari wa 7. Zaburi ya 118 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Hebu tumalize mstari wa 8 pale. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema katika shida yangu nalimwita nani?
Alimwita Bwana
Akaniweka panapo
nafsi yangu.
nafasi. Nafasi ni mahali ambapo salama, mahali ambapo panalipa, mahali ambapo pa kazi upate kazi, mahali pa kupata chakula chako, nafasi salama, mahali pa kupata mume mwema, ni binti ni kijana, mke mwema, mahali salama, nafasi salama, mahali pa kubarikiwa kwenye shughuli zako, panapo nafasi ya kwako. Na alimwita Bwana siku zote za maisha yako, na alimwita Bwana siku zote za maisha yako. Na umwite Bwana tena kwa furaha, mwite Bwana Yesu kwa furaha, usimwite ukiwa umekunjamana sura yako.
Amen. Amina.
Na watu wanamwendea Yesu afikiri anarusha mabomu. Nakwambia kweli, Baba wa mbinguni, unajua mimi Mungu wetu sio Mungu kiasi hicho. Haleluya.
Amen.
Eleza shida zako upate kupewa haki yako.
Ya.
Mungu ni wa upole, Mungu ni mnyenyekevu, anatutetea, anatupigania. Daudi anasema kwamba nalimwita Bwana akaniweka panapo nafasi, asema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa wanadamu watanitenda nini? Wanadamu watakufanya nini Mungu akiwa upande wako? Kwa mfano hawa wachawi watakufanya nini? Hawa wanaokurushia rushia mishale ya kufanya uaibike, usikubali kuaibika. Jambo lako lishike mpaka lifike mwisho.
Amina.
Waliokuwa wanafikiri kuna jambo utaliachia, hakuna kuliachia, ukampa shetani ushindi mpaka lifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao waliokuwa wanafikiri watacheka, wanadamu watakufanya nini? Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Utashinda na zaidi ya kushinda, mwana wa Mungu mzuri. Utabarikiwa majira yote, utabarikiwa mchana, utabarikiwa jioni, utabarikiwa asubuhi. Na kuna wengine watakuja kukwambia Bwana Yesu asifiwe, tena waambie amen kubwa. Wengine watakuja walikuwa wanakudharau, shikamoo, unaambia marahaba, ujambo? Si jambo, kwa sababu Yesu amekuwa upande wako. Hakuna historia isiyofutika ya kipepo. Historia ya Yesu ya kweli inasimama milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, nataka nikutie moyo nikwambie kwamba mwite Bwana Yesu, Usiache kumwita Bwana wa mabwana. Mathayo ile sura ya 2 mstari wa 15. Mathayo sura ya 2 na ule mstari wa 15. Somo letu ambalo tunaenda kufika mwisho, tuingie kwenye maombi sasa hivi. Mathayo ile sura ya 2 na ule mstari wa 15, tutaona neno la kusema. Anasema akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita Bwanangu. Sikia, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na nabii kwa upande kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka huko nalimwita Bwana. Neno lazima litimie. Unapotamka neno kinabii lazima lifanye nini? Litimie. Unaweza ukatamka neno kinabii, tamka umbe, tamka maadui zako apigwe. Mimi nimetamka hapa nikasema baada ya muda fulani mtaona kuna vitu vitatokea. Nimetamka tena nilikuwa madhabahu, muone kama litatokea. Sasa katika kutamka kuna nguvu. Katika kutamka kuna nguvu. Ndio maana anasema kwamba ili neno litimie alilolinena nani? Nabii, kwamba nalimwita Bwana kutoka Misri. Maana walikuwa wanatafuta roho ya mtoto Yesu aiue mpaka Herode afe, mpaka Herode afe, ndipo Yesu anarudi, anarudishwa. Kwa hiyo kuna wengine wanaotesa maisha yako, maana Yesu amekuita. Wakina Herode wanaotafuta maisha yako wanataka roho waiue ya kwako, maana wewe ni mtoto wa Yesu, maana sisi ni watoto wa Mungu. Wanataka waiue roho yako. Anasema na alimwita, na alikuita kwa jina lako, na alikujua kabla ya misingi ya dunia. Anajua hata hesabu ya nywele zako, anajua hata viwango vya maneno unaongea, anajua hata hesabu ya miaka yako. Anasema na alimwita. Nataka nikwambie kwamba kuna wakati watajipanga wakuue, watajipanga wakuletee shida, watajipanga watume mauti. Kamba za mauti zipokuzunguka, oh, mauti ikakuita, kamba za kuzimu za kuita. Anasema mwanangu, nalikuita, nalikuita kwa jina lako, hutakufa kwa jina takatifu, jina langu, jina lipitalo majina yote. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba tamka, tamka kwa kinywa chako, amka utamke kwa vinywa vyako vitu vyako.
Amen.
Tamka vitu vizito kwenye maisha yako. Ita vitu vizito, ita nyumba nzuri, ita kazi yako, ita biashara, ita mtaji, ita vitu vikubwa. Mwaka fulani tulifanya maombi hapa ya watu kubadilishiwa magari, na wengine tuliomba walikuwa wanataka wapate nyumba wajenge, wapate viwanja wajenge. Nikamwambia leo tunamwita Bwana maadamu anapatikana. Aliyokuwa na ufunguo akaja na ufunguo wa gari ili apate gari nyingine ya pili. Aliyokuwa anahitaji kujenga nyumba akaja tukaomba hapa ili apate kiwanja na ajenge nyumba. Nikamwambia jamani, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukijiona kwamba huwezi kuvuka, hutavuka kweli. Ukijiona kwamba maisha yako ni ya shilingi 10,000 10,000 tu, utakubaki kwenye 10,000 10,000, utaingia kwenye mamilioni. Maana shetani mshtaki wako atasema kwamba viwango vyake vya fedha anachojua kwamba akizidi sana 300,000, 500,000. Yaani yeye ni wa 500,000 tu, huyu mpe 500,000, tena 500,000 ya kustruggle. Ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe bisha, kama unielewi, kama unaweza kanielewa sawa sawa, iko hivi. Ukitembea na watu wenye mawazo mazuri, na utaambukizwa mawazo mazuri. Ukitembea na watu wenye baraka, na wewe utajifunza hizo baraka wanazipataje. Hutaishi kwenye standard ya mambo ya ujinga, hutaishi kwenye standard ya mambo ya watu walioshindwa. Nakwambia kweli. Yaani unajua mambo haya yana status yako. The way jinsi unaweka status yako ya maisha ndivyo ambavyo unataweza profile yako. Unapotengeneza status yako ya kuishi life fulani. Kuna wengine wamechagua lifestyle ya kuishi kwamba kuongea ongea ovyo, kuishi na watu wa ovyo ovyo, kukaa kwenye mikeka na watu walioshindwa, Wanazogoa mchana kutwa mpaka jioni, alafu anategemea atapata wazo, kuna fulani amenunua gari pale, atasikia kanunuliwa kanga, kanunuliwa vitenge na viatu, tuone panya watavila. Maana wao kazi zao wanazungumza habari za maisha ya watu, wanaita habari za maisha ya watu. Wamemwita mama si nani, si mama fulani, akiwa anakula vizuri anasema vibaya. Maana wao linachomoza asubuhi linazama kwenye mkeka. Ukikaa na wajinga uwe na uhakika mtu huyu atavuna nini? Vitu ambavyo sio mbegu nzuri. Nimesema make your status. Tengeneza profile yako ya status ya maisha yako, ili nimwite Bwana Yesu niwe na IQ ya juu ya spirit ya kiroho, niwe na IQ ya juu ya kiroho. Lazima niende na watu walioshinda, walioshinda kiroho, walioshinda kifedha, wamebarikiwa, wanaweza kaniambukiza mawazo mazuri. Life status. Akweli nakwambia, kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eneo jingine, wakati tunamwita Yesu, usibaki kwenye eneo la zamani. Kama unaona kwamba eneo hilo biashara haiendi vizuri, mwite Yesu akubadilishie nini status ya nini ya biashara.
Amina.
Kumbe Mungu anakwambia unaweza ukatengeneza hichi, ukafanya hichi na hichi, ukabarikiwa na maisha yakaenda. Wapendwa, shetani ameita maarifa yetu, ameyaita maarifa yako kwamba pasipo hichi siwezi kufanikiwa. Kumbe Mungu anasema hatua yako inakuwa utumishi, utukufu wako unakuwa utukufu mdogo mkubwa, biashara ndogo inafika mpaka inakuwa kubwa, lakini na madaraja. Kuna wakati Mungu anakuambia kwamba badilisha position, badilisha mwelekeo, badilisha maombi. Kwa naongea na dada mmoja anasema nilikuwa naishi na ndugu yangu, kumbe huyo ndugu yangu alikuwa ananiloga mimi. Nikamwambia ulijuaje anakuloga? Anasema nikamwambia vitu kama hivi huwa sipendi kuletewa barabara na ndugu analogana na nini. Naomba nithibitishie. Ninajua katika ulimwengu wa roho haya mambo yapo sana. Hebu naomba niambie ilikuwaje? Sema usiku siku moja nimelala, amekuja na damu. Damu ile akaanza kunyinyuzia kwenye shuka langu. Nikamwona nikamwambia, kwa nini unanyunyuzia damu dada? Akasema eh. Nikamwambia maana yake nini? Nikasema mimi, nikamwambia nitampigia simu baba na mama nyumbani, umekuwa mshirikina. Naomba niambie ukweli nisiwapigie simu. Yabaki mimi na wewe. Nilienda kwa mganga na niambia nikikunyuzia damu nyota yako itakuja kwangu nitafanikiwa. Kwamba yeye nyota yake itoke kwake dada mtu iende kwa dada mtu. Yaani anachukua nyota mdogo wake iende kwake. Kaenda kwa mganga wa kienyeji. Ameanza kuanga huko ndani. Ile ichukue nyota. Yule dada akamwambia okay, sawa, nishakuelewa, nashukuru sio umeshanipa taarifa. Basi mimi navunja. Dada yule akafanya maombi akamaliza. Ikabidi ahame, akamwambia dada, mimi naondoka. Sitaweza kukaa na wewe tena. Alivyokuwa anakaa pale, alikuwa anafanya kazi, hakuna anachokipata. Akipata fedha inapotea. Hajui anachokifanya mwaka wa sita. Ameondoka pale, ameenda kukaa eneo jingine na ndugu yake, wakati anajipanga. Anasema amekaa pale, alikuwa na shida hapa juzi. Anasema huwezi kuamini, hela sasa naiona, hata ngozi yangu sasa imeng'aa, maisha yangu yamebadilika, nimekuwa mtu wa tofauti. Hapa nilipo nilikuwa siitwi hata kwenye interview, nimeitwa interview zimekuwa sita sasa. Nilikuwa siitwi mahali popote mtumishi. Ila ni mwaminifu kweli kwa dada. Akiwa ametoka kwenye shughuli zake, mtumishi uko wapi? Na fungu langu la 10. Nitakufuata mahali popote ulipo, hata kama uko Bulangwa nitakodisha pikipiki. Anachukua pikipiki anatoka huko Tegeta huko anakimbia anakuja anasema siwezi kwenda na hii hela nyumbani. Nataka nimalize deni la Yesu.
Nikamwambia haya endelee kufanya, uendelee kuvuka na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, alipoondoka kwenye hilo eneo ameanza kupata baraka, amefanikiwa, afya yake imechange. Kwa hiyo kuna mazingira mengine mpaka ubadilishe mwelekeo. Amen. Kuna vingine mpaka ubadilishe mwelekeo. Mwite Yesu. Anza kuomba maombi ya kubadilishiwa position ya maombi. Simaanishi kwamba uondoke kwenye eneo unaloishi. Nazungumza kwamba akili yako, mindset ikabadilishwe. Yesu unapoendelea kumwita, akili yako ibadilike, ufahamu wako ubadilike, ili Yesu unapoendelea kumwita aseme kwamba hakika nimeona baraka zako, nimeona hichi na hichi, nimeona hichi na hichi, nimefanikiwa katika hili na hili, kwa sababu Mungu wetu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wapendwa, tunabadilishwa, tunatakiwa kumwita Bwana Yesu. Ninakumbuka ninaposhuhuda hapa, tulikuwa na mkutano wa Injili mwezi wa 6 mwaka jana. Wale ambao tulikuwa, nafikiri wengine hapa mkwepo. Tulikuwa na mkutano wa Injili maeneo ya Magoba kule. Tulikaa wiki nzima kule, wiki nzima. Tulipokuwa kule, kipindi hicho nilikuwa sijaezeka hiyo nyumba. Nikamwambia Bwana Yesu, nafanyaje? Tukakaa na mama hapo kwenye vikao tuna discuss. Tukasemaje, hatutalala kwa mtu. Tunaenda vitani, tutalalaje kwa watu? Tunaenda kuhubiri, tutalala kwa watu kweli? Akasema hakuna, hatuwezi kulala kwenye nini? Kwenye nyumba za nani? Za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutahakikisha kwamba tutalala kwenye pagara. Tutagonga mabati huku pembeni au mapazia pazia kwa hata tujafunika. Tutalala hapo, tutaamka pale, tutapika chakula chetu pembeni. Wanawake watalala huku, vijana wengine watalala, wanaume watalala huku. Basi maisha yataendelea kwa ajili ya kwa wiki moja sio mbaya. Tutakuwa na baada ya kupaka ya mtu. Nikarudi magotini mwa Yesu, nikamwambia Yesu hapana. Nikamwambia hapana Yesu. Hivi mali na fedha na nchi vijazavyo ni mali yako. Kweli tukalale kwenye pagara watumishi wako? Hivi hao watu wanaotuona watasema Mungu wetu amekufa. Wewe umeshakufa, upo? Haupo? Watatushangaa, ni kweli sisi tuna moyo kufanya kazi hapa, hatujali mvua, hatujali mbu, tunaenda kulala hata kwenye mahema huwa tunapiga. Sasa tunaenda kwenda kulala nje kama kwenye sakafu kama hizi chini kwenye udongo. Hakuna hata hema. Huko maeneo ya Kimanzichana maporini kule kwa mkutano wa Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikasema Mungu hapana, huu utakuwa sio shuhuda mzuri. Nikapiga magoti siku tatu nikimwita Yesu. Nikamwambia Yesu, naomba niletee bati. Nyumba kupiga bati pale gharama yake milioni 11,500,000 kwa bati zuri la Alaf. Na ni nyumba kubwa kweli kweli. Nikasema hivi naota kweli? Mbona kama naota? Hii nyumba inakuja kuwezeka kweli? Lakini nikasema anakuita Yesu. Hujawahi kushindwa. Nikasema hata kama nikisevu 200,000 kwa wiki, kwa mwezi, bado sitaweza kupaua kwa mwaka. Nikamwambia Yesu ingilia kati. Watumishi wako tunakuja hapa mimi sijui. Nikaomba maombi siku tatu. Naendelea kumwita Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba Jumamosi ijayo watu waingie wakiwa kwenye bati ndani. Unajua siku ya tatu nilipomwita Yesu nikapigiwa simu. Mtumishi uko wapi? Tena mtu wa asali hapa. Miaka ya nyuma tulifanya maombi. Watu ambao wanafanya nao maombi kwenye familia zao huko mbali, wengine wako nje ya nchi. Tuna kanisa kubwa zaidi kuliko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema, mtumishi, uliwahi kuniambia kwamba unajenga? Nikamwambia ndio. Hivi ulishahamia kwako? Nikamwambia nihamie wapi? Nimemalizia lita tu mwezi wa 4 juzi. Kwa hiyo hapa hela imekata. Kwa hiyo nimeamua kutulia na kusubiria Yesu atoe majibu tena. Unavyojua sio watumishi wa Mungu. Akaniambia sawa. Anasema kesho unaweza kaja ofisini. Kaambia ndio. Naweza nikaja. Sawa. Hebu njoo tuongee. Gharama zako unafikiri kwamba ni kiasi gani kama ulipeleka fundi? Kaambia tulipiga fundi kama laki milioni 10,500,000 kwa bati la Arafu. Akasema okay sawa. Kesho njoo. Akasema sawa. Nikafika pale ofisini kwake, akasema Yesu ameniambia nikuwezekee nyumba yako yote yote, pamoja na fundi, pamoja na gharama za kubeba kila kitu, kila kitu mpaka mbao kwenda site. Kaambia unasemaje? Asema ina maana hujasikia mtumishi. Yesu ameniambia nikuwezekee nyumba yako, niweke alama ya maisha yangu, hata kama nikifa Mungu aendelee kukumbuka hilo alama, maana ukitoka kwenye utumishi ni Mungu amesema alama isiyofutika kwa utumishi ni kuwezekea hilo eneo hili, hata kama mimi sipo, watoto wangu watabarikiwa vizazi na vizazi, maana hii ni alama. Nikatoa machozi ya furaha. Akaniambia sasa, leo nenda, nitakupigia simu. Nikaenda nikapiga simu, kesho yake akapiga simu, njoo. Nikaenda nikachukua milioni 5. Akaniambia nenda ukaanza na mbao, watu tunaanza hivi. Akaniambia nani aliye kujenga maua hata sijui. Watu tunaanza na mbao kwanza. Nikampigia fundi wangu tukutane Tegeta, tukanunua mbao, tukapeleka site. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mchungaji atezekea makuti, nyumba kubwa sana hii. Wachungaji nayo bwana wanajifanya mambo makubwa. Tena siku hiyo ndio wanasema mafundi walikuwa wanasafisha safisha pale kwa ajili ya kuja kulala pale. Kutotoa mawe, unajua vitu vipande vya tofali. Wanashangaa mbao zote zinasuka, nasema hey, mchungaji ndo anazeka, sio sema anazeka makuti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akafanya, tukanunua bati za ardhi kutoka kiwandani. Baada ya siku 3 bati zimeletwa na basi kutoka na gari lori hilo la kiwandani kule mpaka pale site. Mafundi wakaanza Jumapili wakapiga mbao siku hizo tatu, wamepiga mbao kweli kweli. Siku ya nne sasa ndio siku ya kuja kuingia. Jioni tunaanza mkutano mchana, jioni tulale pale. Yule bwana aliamka saa 11 na mafundi wakiwa 10, na yule kaka ni fundi aliyokoka, anapenda Yesu, akachukua vibarua 10 wamsaidie kupaua. Sisi tunamaliza maombi saa 12, saa 1 kasoro tunarudi. Mama hapa ni shahidi, tunaingia kwenye nyumba iliyoezekwa. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Maana tulimwita nani? Bwana. Nilikuwa na magrili, kesho yake mafundi wakaanza kuchomeka magrili madirishani kote kote, ki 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 ki. Na ufunguo tukapewa, milango ilikuwa imepungua. Mtumishi mmoja akasema hapana, hiyo milango lazima mimi nigharamie. Au akaja fundi akapima, mimi naangalia kwenye mkutano wa Injili milango inapimwa, narudi na shule tayari imeshajengewa kila kitu. Jamani, huyu Yesu ni mzuri. Ukimwita katika roho na kweli anatenda. Si kwa watumishi tu anafanya, anafanya hata kwa watu wa kawaida, waombaji walio kawaida kabisa anafanya. Mradi kwamba mwite Yesu, usione kwamba umeshindwa. Mwite Yesu kwenye maisha yako, mwite Yesu kwenye kuishi kwako. Usilalamike, maisha ni magumu. Simama na Yesu, maana yeye ni msaada, atakayekutetea, atakayekuongoza. Nimekutia moyo kwa ushuhuda huu kwamba nikwambie kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza. Yasiyowezekana kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa Mungu anafanya nini? Tumshukuru Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya somo zuri la kukuita wewe Yesu, maadamu unapatikana. Asante kwa ajili ya ibada ya leo Jumapili, kwa neno la kukuita wewe katika ibada hii. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kututetea, endelea kutuongoza. Tunakabidhi vyote na yote mikononi mwako sasa. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen.